Yes, mtazamaji wa Khamsa TV, bado sakata la Feisal linaendelea kuchukua sura mpya na mimi bado naendelea kulifuatilia kupata upembuzi yakinifu. Kwenye laini leo hapa ninaye mwenyekiti wa SPUTANZA, chama cha wachezaji soka hapa nchini, Mussa Kisoki. Mussa Kisoki, mwenyekiti wa chama hiki ama umoja huu wa SPUTANZA. Hebu kwanza tuambie, umemsikiliza Feisal hii leo yote aliyozungumza.
Ndio.
Sasa swali langu la kwanza tu kwako ni kuhusiana na hii ishu ya Feisal. Hivi kwa kanuni za TFF zinaruhusu mchezaji kusaini mkataba akiwa peke yake?
Hakuna mahali shirikisho limesema kwa kanuni lazima mchezaji asaini mkataba akiwa na msimamizi wake. Hakuna, ila msimamizi amezungumzwa kikanuni, na kama yupo basi lazima atambulike na shirikisho kwanza.
Kwa hiyo mchezaji kama ana msimamizi wake lazima aanzie shirikisho, amtambulishe, afu ndo aende akasaini mkataba.
Kwanza mchezaji anapokuwa na msimamizi, wao kwa wao wenyewe wanaingia mkataba wao binafsi, kwa sababu hapo tajiri anakuwa ni mchezaji, mfanyakazi anakuwa ni msimamizi, na katika kuachana kwao wanaweza wakaachana wakati wote bila gharama aina yote, yaani mkataba wao unaweza kuvunjika bila malipo ya aina yote. Na wakishaingia mkataba na msimamizi wake, huyo msimamizi anatakiwa atambuliwe na shirikisho la soka Tanzania na kwa mujibu wa kanuni, na anapeleka ule mkataba walioingia naye huyo mtu, na kisha hapo sasa inakuwa ni ridhaa yake kwenda naye kwenye klabu pale pindi anapotaka kuingia mkataba na klabu. Na uzuri ni kwamba siku hizi kwenye mikataba mingi ya vilabu na mchezaji, naona juu pale kuna kuweko na jina la msimamizi pia, anaandikwa kikamilifu kwenye ule mkataba. Kama sei mimi nimeingia mkataba na Majimaji, wewe ni msimamizi wangu, basi jina lako Msaba litakuwepo pale, na tena ni kwenye ukurasa wa kwanza na ni juu kabisa. Lakini hakuna kanuni inayosema lazima kwenye mikataba aende. No, hakuna hiyo kanuni, ila kuna kanuni inayotaka msimamizi atambuliwe na shirikisho.
Sasa kwa hili la Feisal, hivi karibuni umekuwa tukizungumza SPUTANZA namna ya kumsaidia Feisal. Kuna vitu vingi vilikuwa vimejificha. Leo Feisal kazungumza kila kitu, umemsikia bila shaka.
Mimi naweza nikasema madam ye mwenyewe Feisal kama Feisal leo kasubutu kukubali kama hana matatizo ya kimkataba na Yanga, inapelea kusema kutakuwa na ugumu sana wa kumsaidia, kwa sababu lazima kuweko na sababu ambayo wewe inakufanya uvunje mkataba iliyoko ndani ya mkataba. Lazima kuweko na kipengele kinachokufanya unavunja mkataba kilichoko ndani ya mkataba. Na hiki alichokizungumza manyanyaso na nini ni mambo ambayo yako nje ya mkataba, ambayo anatakiwa akae na uongozi wa Yanga awaeleze. Kuna vitu vingi, si kitu rahisi hicho ambacho watu wanaweza wakafikiri kinaweza kika. Kwenye mpira kunahitaji pia ushahidi. Ndio imefikia mpaka sasa hivi tuna ma VAR kwenye michezo kwa kutaka ushahidi na kwa kutaka mpira uchezwe kama hivyo. Kunatakiwa ushahidi, lakini ukija public ukasema tu hivi bila kuweko na ushahidi nyuma, kunakuwa na matatizo. Na naomba tu watu wanaomshauri Feisal wakae naye. Kwangu mimi nilikuwa sioni sababu ya kuja kwenye mavyombo ya habari na kuanza kuzungumza, kwa sababu hakuna mahali ambapo ye mwenyewe kasema kuna matatizo ya mkataba.
Matatizo ya mkataba si ndo hayo, anasema mkataba alisaini, alikuwa anajua ni miaka miwili, anakuja kuoneshwa tena miaka mitatu. He, imekuwaje?
Nani mwandishi, hilo tatizo hajawahi kulitamka wala hajawahi kuandikia. Mimi kama angekuwa mwanzo katamka kama mkataba wangu ulikuwa ni wa miaka miwili, Yanga wamenisainisha mwaka mmoja, mimi Mussa Kisoki nina uwezo, ningekuwa na uwezo na ninaweza kuwa na uwezo wa kumsaidia Tukazungumza kuhusu hiyo miaka, madam patakuwepo na ushahidi. Kama anasema mama yake aliwaambia Yanga kama nataka mtoto asaini miaka 2, Yanga wakaandika miaka 3. Mambo ya kesi kama hizi tushafanya nyuma huku na tuliweza kuwafanikishia vijana wakaondoka kwenye hayo matatizo, lakini panahitaji ushahidi wa kutosha. Kama haya yaliyozungumzwa yalikuwepo. Ndio maana tunasisitiza, nyinyi ni mashahidi, waandishi wa habari, vijana wanapopata mikataba wawe makini. Alafu una haki ya msingi ya kusema kama mkataba huu kwa lugha iliyotumika mimi sielewi, naomba uandike kwa lugha ninayotambua. Ni haki ya msingi wakati wa kusaini mikataba. Sasa kama nilivyosema mwanzo na nitaendelea kusema, hawa vijana wanaingia sana na pressure wanapohitajika na haya matimu. Pressure ya kwanza inakuwa nikichelewa kusaini nitaachwa. Pressure ya pili, ile mihela wanayowatangazia ambayo hata hivyo watu wanapewa kwa awamu. Sasa hivi vitu vili vinampelekea mchezaji kutotaka hata huo kusoma huo mkataba au muda wa kupeleka kwa Kisoki na SPUTANZA yake ili waweze kusoma, watazame mapungufu yale ambayo yanaweza kumsaidia wayaongeze. Kwa hiyo wanasaini kwa kuogopa kuachwa kwenye usajili, pia kukosa zile hela ambazo wanaambiwa ambazo ni pesa za usajili. Hizo ndio pesa vijana wetu wanazopata wakati wa usajili. Na pia nichukue fursa hii, mwezi wa 6 tunaanza usajili, wengine tayari wameanza usajili. Wachukue mikataba wakaisome, waielewe. Kama imeandikwa Kiingereza, kataa, waambie mimi nataka mkataba wa Kiswahili. Au kama ndio hiyo hiyo Kiingereza, mtafute mtu anayejua Kiingereza haweze kukusaidia kwenye hilo.
Lakini Feisal anasema yeye hana shida na klabu ya Yanga, ana shida na rais wa klabu ya Yanga. Kwa hivyo hana furaha kwenye klabu. Manake hapo hii ni sababu pia ya kuvunja mkataba.
Hapana, hiyo sio sababu. Hakuna mahali pameandikwa hivyo bwana. Alafu lazima nikumbushe, kuna kesi moja ambayo haikufuatiliwa sana, ilipita kwenye kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji. Timu kubwa tu na mchezaji mkubwa tu aliishtaki klabu yake kwenye kamati kama anataka kuvunja mkataba kwa kuwa haelewani na kocha, na mchezaji huyo alishaondoka. Baadaye akaitwa kwenye kesi, akaulizwa maswali na akaulizwa hicho ambacho nataka kuvunjia mkataba kimo kwenye mkataba, akakuta hakuna. Kwa hiyo akashauriwa arudi kwenye klabu yake. Yuko kwenye klabu na mpaka leo anacheza. Vitu vinavyotakiwa vivunjwe mkataba msabaha ni vile ambavyo viko kwenye mkataba na havijatekelezeka.
Kwa mfano sasa hili la Fei.
Lakini hao hao FIFA wenyewe wamesisitiza kwenye kanuni yao ya 17, kama unataka kuendelea kuvunja mkataba wakati upande mwingine haukubaliani na wewe, basi kuna gharama zake. Ndizo hizo unatakiwa uandike barua kwenye klabu husika, ambacho mimi nasisitiza hata akija kesho asubuhi tutawaandikia klabu, na naomba aje tuwaandikie klabu Yanga ya kuvunja huo mkataba, kwa sababu FIFA wenyewe wameruhusu kwenye kanuni ya 17. Tutakuwa tunasubiri gharama ambazo klabu imeelekezwa na FIFA za kufanya wakati mtu anasisitiza kuvunja mkataba.
Sasa kwenye hili la Feisal, hivi signing fee huwa inalipwaje na TFF huwa kanuni zao zinapendekeza ilipweje, ama ni vilabu vyenyewe vinapanga tu?
Hakuna mahali kwenye kanuni za shirikisho zimeingilia kuhusu ulipwaji wa signing fee. Signing fee ni makubaliano kati ya mlipa na mlipwaji. Sawa. Mara nyingi mimi mwanzo zamani tulikuwa tunasisitiza sana signing fee kwa sababu tunasema ni kama kikamata uchumba, sio? Ilipo yote ukimwambia nitakulipa milioni 60, na tulikuwa tunasisitiza ilipo milioni 60, ilikuwa hakuna kukopea hiyo. Lakini siku zinavyokwenda klabu nao zinakuwa zinajitetea kwa njia yao nyingine, kama ya utamtaja mchezaji leo Tutakulipa kama tunakulipa milioni 100 basi 25 25 mpaka mkataba wako unaisha. Sasa tunarudi pale pale, hawa vijana wanakuwa na haraka ya kusaini hii mikataba ili wasiachwe na hizo klabu, ili wasikose ile hela inayozungumzwa pale. Kwa hiyo hakuna mahali shirikisho limezungumzia ulipwaji wa signing fee, kwa sababu hayo ni makubaliano ya watu wengine wanaoenda kuingia mkataba sehemu nyingine. Hakuna kanuni inayoelekeza ulipaji wa signing fee.
Sasa huoni kama hapa ndio inakuwa mianya kama hili la Feisal, anaahidiwa milioni 100, anapewa milioni 10, anakuja anapewa tena milioni 20.
Na narudia tena Msabaa, nasema hayo ni makubaliano ya watu wawili, kwa sababu sisi baada ya kuona wachezaji hawalipwi, basi tukasema iingie kwenye mkataba, wakubaliane hiyo pesa italipwa vipi. Baada ya wa klabu nyingi kuona hawawezi kulipa ile pesa yote wanayomwahidi, wakidai lolote linaweza kutokea katikati, anaweza asifikishe malengo na nini, kwa sababu ile ni pesa inayomvuta acheze. Walitoa sababu nyingi tu vikao vya siku za nyuma, tukasisitiza kuweko na mahali kuna hiyo installment ambayo wanataka kumlipa mchezaji, tuione inaandikwa italipwa vipi, kama hivyo wakisema milioni 30 leo milioni, lakini wengi naona mikataba mingi naona mchezaji analipwa hela kidogo kidogo mpaka tarehe yake inayoishia mkataba. Hayo ni makubaliano ya watu wawili ambayo mimi sina mamlaka ya kuingilia, na provided mchezaji anasaini mkataba, manake kakubali kile. Kama hajasoma ni haraka yake yeye ya kwenda kutaka kusajiliwa na kupata pesa. Ombi langu waache pressure ya kufikiria kuto kusajiliwa, waache pressure ya kukosa ile pesa ambayo imetajwa mwanzo.
Sasa Feisal yeye alijaribu kwanza kuwatafuta viongozi wa klabu ya Yanga, wakawa wapokei simu zake.
Kiongozi kama nani?
Rais Engineer Hersi kampigia mpaka Gharib, hawampokei simu zake, akaona basi isiwe shida.
Kuna mimi nimesikitika kidogo hapo. Kama ni kweli nitazungumzia kwa uongozi wa klabu, kwa sababu kuna watu wengi wametajwa, wengine sio viongozi wa klabu, kwa sababu kuna Yanga, kuna GSM, sio? Kuna uongozi wa Yanga kwa maana kuna CEO, kuna rais na nini. Kama kweli walikuwa wapokee simu ya huyo kijana, itakuwa si vizuri. Lakini kwa nini upige simu kwa kiongozi ambayo kesho unamuona? Sijui umenielewa eh?
Alitakiwa afanyeje?
Na taratibu za mchezaji. Mchezaji anapokuwa kwenye club, tumependekeza sana tuende kwa hatua. Kuna meneja ambaye ndio mpelekaji ripoti kwenye uongozi, kuna CEO, kuna rais na kadhalika. Hizi ni hatua ambazo mchezaji anapokuwa na matatizo anatakiwa afuate. Lakini nimesikia kama alimpigia simu Ghalib ambaye nadhani ndio mdhamini wa Yanga, sio? Na kupokea. Nadhani kwenye hilo alikuwa kenda hatua ambayo hakustahili kwenda huko, kwa sababu Ghalib sio kiongozi wa klabu.
Kwa hii kesi sasa ilipofikia.
Sijui umenielewa nasema kwanza tumeelewana hapo.
Nimekuelewa.
Ghalib sio kiongozi wa klabu, nadhani alienda to the extra kiasi kwamba alikuwa hapashi kufika huko. Ilitakiwa amalizane na hawa ambao ndio watendaji wa klabu. Hivi vitu viko kikanuni, unajua hata kwenye mikataba yao nadhani kuna kurasa ya 5 ya 6 wameelezwa namna ya kufanya taratibu za kudai haki zao, wafuate ngazi zinazostahili. Hata kama unaumwa unamwambia meneja, meneja ataongea na kocha, meneja ndio anayepeleka kwenye uongozi, anajua kama Kisoki anaumwa hivyo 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 mpaka inaweza kufika kwa rais. Lakini ile kwenda kwa Ghalib kwangu mimi kama Musa naona kama alienda extra mile kwa mtu ambaye hahusiani na shughuli za kila siku za klabu. Sijui umenielewa hapo?
Nimekuelewa. Sasa kwa hii kesi ilipofikia hapa inamalizwaje sasa?
Yeah.
Mimi narudia tena, naomba hata wewe tafuta namba ya Feisal. Feisal mimi huwa nakutana naye sana kwenye national team camp. Ni mtu ambaye tunaongea, tunasalimiana vizuri, mdogo wangu, mtoto wangu. Naomba aje. Sawa? Namuomba aje SPUTANZA. Tuna ofisi iko Karume, chumba namba 2, imeandikwa ofisi Chama cha Wachezaji Mpira wa Miguu Tanzania. Namba yangu mimi ni 0744 555 444. Naomba aje tukae. Kwa kuwa leo nimemsikiliza vizuri na nimeelewa tatizo, na tatizo nimekuja kulielewa kama si mkataba wake. Tatizo yuko mahali ambapo hana furaha na alipo. Mimi nitatumia kipengele namba 17 cha kuvunja mkataba wa Feisal kuwaandikia barua Yanga. Sijui umenielewa mpaka hapo? Tutakaa tusubiri sasa, nani hata ambaye atakuwa mkorofi? Ni Feisal yule ambaye anasubiri majibu yake, au ni Yanga wale ambao wanapaswa kuandika majibu kwa Feisal? Naomba tufanye hivi, naomba aje kijana nimsaidie kwenye hilo, na hakika tutalimaliza na litaisha. Tushafanya huko nyuma kwa sababu tunaenda na kanuni, hatuendi kwa ile lugha ya huruma. Tunaenda kwa kanuni zilizowekwa kuendesha mpira wa miguu. Hatuendi kuomba huruma Yanga watuonee huruma, tunataka Feisal aondoke. Tunaenda kwa kanuni, na kanuni yenyewe moja ni namba 17, kwa sababu kuanzia namba 14 huko namba tushamaliza. FIFA wamesisitiza kama unataka bado unasisitiza kuvunja mkataba, kuna gharama zake. Hizo gharama Yanga watuandikie kwa Feisal, ataondoka Yanga kwa gharama hii, na tukiona ni nyingi bado tuna nafasi ya kwenda FIFA kuomba msaada wa mapunguzo ya gharama. Naomba namba yangu hiyo, mwambieni Feisal aje anitafute. Asiponipata kuna ofisi shirikisho pale, ofisi namba 2, na kuna secretary ambayo yuko muda wote. Naomba wafanye hivyo
Lakini
na hakika litaisha.
kumekuwa na mashaka kwamba huenda kwenye ile kamati, kwa sababu makamu mwenyekiti wa ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ni Alex Mgongolwa ambaye amefanya kazi pia na Yanga muda mrefu. Kwa
Mimi siendi kwenye kamati, nilishazungumza mwanzo kuhusu kamati, kama mtakumbuka. Rejea kwenye mazungumzo yangu. Nilikuwa yani Feisal hakupaswa kwenda kuandika barua kuvunja mkataba kwenye kamati. Kamati ile haikuwekwa wanapoingia hawa, na kamati huwa inazungumzia mambo ya mkataba pale panapokuweko na uvunjifu wa baadhi ya vitu vilivyoko kwenye mkataba, ndio wanaita pande zote mbili. Feisal hakwenda kule kwa malalamiko kama mkataba wangu umevunjwa na Yanga. Hili linaeleweka, sio? Ndio maana nasisitiza aje kwetu sisi, twende Yanga tukavunje mkataba. Kama Yanga ofisi ziko Jangwani, twende. Kama ofisi ziko Salamanda, twende tukupeleke barua ya kuvunja mkataba. Kesho saa 7 Yanga wakirudi huko waliko wanakutana, maana uongozi bado watakuta barua ya Feisal kuomba kuvunja mkataba. Hakuna mahali FIFA wanarudia tena, wamemkataza moja kwa moja mchezaji kuvunja mkataba au klabu kuvunja mkataba na mchezaji.
Mimi nikushukuru sana Mussa Kisoki na nikutakie siku njema kaka.
Nashukuru.
Haya, asante sana. Naam, huyo ni Mussa Kisoki, umemsikia yote aliyozungumza hapo. Mimi sina cha kuongeza hata kimoja. Na kusiendelea kuwa nasi Khamsa TV. Mimi ni Khalid Msabaha. Andika komenti yako hapo, lakini pia usisahau kushare, lakini pia kutufuatilia sisi Khamsa TV. Ciao. V. Ciao. V. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.